Kufuatiwa tukio la Agosti 2023 la kuvamiwa waandishi wa habari na kujeruhiwa na baadhi ya vijana jamii ya Kimasai wilayani Ngorongoro wakati wakifanya mahojiano na wananchi kufuatiwa zoezi la uhamaji wa hiari katika eneo hilo. Hatimaye Wamasai wamejitokeza kuwaombea radhi wenzao ambao walifanya tukio hilo kwa wanahabari hao ambao walisababishiwa madhara makubwa mara baada ya viongozi wa kimila katika eneo la Ngorongoro kuchukizwa na kitendo hicho, huku wakitoa tamko la kuridhia kuhama kwa hiari kutoka eneo la hifadhi na kwenda katika maeneo ambayo serikali imewatengea.
Yeye anaitwa Kesoi Mepukori, ni mkazi wa kijiji cha Kapenjiro,
Nara olaiguanani le Kapenjiro.
ni kiongozi wa mila
Najoki serikali.
la upatanishi na kutengeneza umoja wetu, kwamba sisi Wamasai tunailaani jambo lililotokea tarehe 15 mwezi huu huko kijiji cha Endulen cha kuvamia waandishi wa habari na mkalimani wao na kuwajeruhi vibaya sana. Ni jambo ambalo serikali ya kijiji na serikali pamoja nayo wamechukizwa, lakini pia viongozi wa mila wote waliopo ndani ya Ngorongoro wameilaani kitendo hicho kwa pamoja wakiungana na serikali. Leo hii tumefanya tukio hili. Cha kwanza tumechinja ng'ombe watatu. Ng'ombe mmoja ni kumwaga damu ya kuomba radhi kwa uongozi wa hifadhi ya Ngorongoro, kwa Mheshimiwa Frederick Manongi. Lakini ng'ombe wa pili ni kuomba radhi kwa serikali kwa tukio hilo lililotokea la kuwapiga pasipo hatia waandishi wa habari. Na ng'ombe watatu ni kumwomba mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan radhi kwa tukio hilo lililotokea, huku akiwa na nia njema kabisa ya kutaka tuishi maisha mazuri. Baada ya hapo niambatanishe na tamko la Wamasai kwa pamoja ambalo limeandaliwa na wazee mbalimbali wa Masai na viongozi wao wa mila ya Kimaasai. Tamko la Wamasai kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi Wamasai tunaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro tunatoa tamko la utayari wa kuhama kwa mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba tunaunga mkono juhudi ya zoezi linaloendelea la uhamaji kwa hiari kutoka katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kwenda Msomera, Kitwai, Kilindi na maeneo mengine tutakayoyachagua wenyewe kwa hiari.
Majina naitwa Katekista Edward Leyan kutoka parokia ya Nainokanoka, kigango hiki tulicho cha Kapenjiro, nikiwa nimesali kuwaombea na kuwapatanisha hii vurugu iliyotutokea tarehe 15 kule Endulen. Tunaombea msamaha wenzetu waliofanya kosa hilo, tunaomba msamaha kwa ajili yao ili Mungu mwenyewe awe mpatanishi na watu wake. Kwa hiyo tuliwaomba hao waliojeruhiwa watusamehe na kuwasamehe waliofanya, kwa sababu kitendo hicho hawajui walichokitenda. Kwa hiyo tunaombea sana wasamehewe na wale ndugu zetu walioumia. Tunaomba sana na taifa nzima tunaomba, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hakosei. Tunaomba wasamehewe. Tumekutana hapa kimila kwa kusuluhisha jambo hilo hata na kiroho kikanisa. Kwa hiyo tumekutana kimila. Ukiona majani yalikuwa wanawabariki watu, inaonyesha kwamba ni ubarikio. Kulikuwa kuna asali na maji waliochanganya kwa ajili sisi ni damu moja, na kila mmoja, kila mwanadamu aliyeumbwa mwenye sura na mfano wa Mungu. Maana yake sisi kila damu ni tamu, hakuna damu chungu. Alipigwa, nasema pia kuna waandishi wa habari. Kwa hiyo naomba pia msamaha hao. Maana yake ni ubinadamu. Na katika wale waandishi wa habari sio sahihi kuwapiga. Wamekosea. Waliowaumiza wale wamekosea. Lakini ndio tulikuwa tunaomba msamaha, ndio maana tumefanya upatanisho huo.
Tuliwabariki watu walioenda Msomera na wanaoenda na wanaobaki ili wabaki kwa amani. Hivyo basi tunaomba, kwa sababu hao watu tunawaombea sana, maana wameteseka. Walikuwa wanaenda Ketumbeine, Engaruka, Gilai kwenda kuhemea, lakini baadhi yao wakiwa wanahangaika, wakiwa wanaenda kuhemea, wakiwa wanasema tutakuja mwakani au mwezi ujao tutakuja kuchukuliwa, wakasota kwa muda mrefu, walichoka sana. Hivyo tunaomba serikali yetu sikivu iwasaidie hao watu. Mimi kama kiongozi wa kiroho nimeumia kwa ajili ya hao watu. Kwa hiyo nawaomba ninyi nyote wenye vyombo hivi ambavyo vitachukua habari, naomba mkamwombe rais wetu na baraza lake lote la serikali au mawaziri liwasaidie hao watu na kuwachukua mapema waende kuanza maisha mapya.
Kwa jina naitwa Selina Amani, nimetokea Emasi Alamayana. Kwa sisi hapa ili tendo letu ambaye tumefanya hapa, tumekuja kukaa hapa ili tuungane wote ambao tupendane, watu ambao wanaondoka na ambao wanabaki hapa. Ndio tumefanya sisi leo hapa ili tuwe na amani wote, tusichukiane tena. Ndio tumefanya leo hapa sisi, ili ambao wanabaki hapa wasikie amani, sisi ambao tunaondoka kule tusikie amani. Ndio tumefanya leo hapa. Na kuhama, sisi tunataka mtuhamishe, hatutaki kukaa hapa sisi. Mtuchukue sisi, tunateseka sisi hapa. Sisi tunataka leo mtuchukue kama serikali ambaye mmekubali hiyo tendo kutuchukua. Ninachowaomba mimi serikali mtuhamishe, kwa sababu tumekaa kwa muda, tunateseka sana. Na tumeikubali hilo tendo lenu ambacho tumekubali sisi na tunataka tuondoe, kwa sababu hapa tunateseka sana. Hapa sasa hivi hatuna kitu tunafanya hapa. Sasa hivi watu wameanza kuchukiana kwa ajili sisi tumeandika kwenda na wao wanabaki. Na sisi mmetuchelewesha sasa. Na sisi kitu ambacho sisi tunawaomba mtuchukue. Ndio tunasema sisi leo, andaeni mje mtuchukue, hatutaki kukaa tena hapa.
Wakati hayo yanajiri, naye mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Raymond Mangwala amefunguka kwa mara ya kwanza kukamatwa kwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro Emmanuel Lekishoni Shengai ambaye alikamatwa na jeshi la polisi kutokana na vurugu zilizotokea katika kijiji cha Enduleni wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha na kisha kuachiliwa kwa dhamana. Hii ni mara baada ya mbunge huyo kuandika waraka mrefu akieleza kusikitishwa na tukio la yeye kukamatwa na jeshi la polisi, huku akihusisha kukamatwa kwake kuliambatana na kutishwa na kumtaja mkuu wa wilaya Ngorongoro na mkuu wa mkoa wa Arusha dhidi ya tukio hilo, jambo lililopelekea mkuu wa wilaya huyo kueleza juu ya tuhuma hizo ambazo zinamkabili.
Mimi naitwa Mwalimu Raymond Mwangwala, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Ninashukuru kwa kuweza kuniuliza hilo lililojiri. Of course hata mimi mwenyewe kuna mambo mengine ninayaona tu mtandaoni. Binafsi naweza kusema kwamba mahusiano na mbunge tuna mahusiano naye mazuri. Hata lilivyotokea lile swala, imetokea waandishi wa habari wanalalamika, mimi siku moja baadaye alinipigia simu asubuhi kuniambia, na mimi nikashauriana naye tu kama kiongozi wangu na kumpa pole katika hilo lote lililopo. Kwa hiyo sasa, kwa hao waandishi wa habari ambao walikuwa wameshtaki, ni swala la kipolisi wala sio swala la kiuongozi, kwa sababu mimi kama kiongozi nashughulika vipi? Wale waandishi ndio walioshtaki, wameshtaki. Kwa hiyo ni swala la kipolisi wala sio swala la kiongozi. Kama pale unaweza ukazungumza labda RC au DC, hapana, sio kitu cha namna hiyo. Mimi ninachoweza kuzungumza kwamba mahusiano na mbunge, tuna mahusiano naye mazuri, tunashirikiana naye vizuri, ndio maana hata tunapigiana simu, hata lolote ambalo huwa linajitokeza sisi tuna respond kwa wakati huo na tunashirikiana naye vizuri na tunakwenda vizuri, na ndio maana hata alipiga simu na tukaongea, na ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuzungumza, kuna mambo ambayo sisi kama viongozi hatuna uwezo wa kuingilia. Kwa mfano mimi jambo liko polisi, kama mkuu wa wilaya siwezi kuingia jambo la kipolisi, linabakia kuwa tu la kipolisi. Hata mkuu wa mkoa hawezi kuingia la kipolisi, linabakia kuwa la kipolisi. Kwa hiyo ndio maana tunasema nchi yetu inaenda kwa utawala wa sheria. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza kuzungumza swala lile lililojitokeza ni swala ambalo ni watu wengine ambao wamejitokeza, wamefanya kitu cha namna hiyo, wameshitaki wao wenyewe polisi na polisi wamefanya kazi yao, na nadhani Polisi wao ndio wazungumzaji wa hayo mambo kwa sababu liko kwenye mikono yao, lakini kwa maana ya uongozi kwamba hatuna mahusiano, wakati tunaongea kila siku, mimi naendelea kumheshimu kama mbunge wangu, tunafanya naye kazi wakati wowote aje ofisini, wakati wowote tushauriane, na wakati wowote tutaendelea kuwasaidia wananchi wetu, kwa sababu lengo ni kuwasaidia wananchi wetu. Lakini lazima niwe mwazi tu, kuna mambo mengine yana mipaka ya kazi zetu, kuna mambo mengine hata mkuu wa wilaya mimi sina uwezo wa kuingilia mipaka ya kazi nyingine. Hayo ndio naweza nikazungumza kiufupi. Mimi mwenyewe nilishangaa kwa sababu kitu mtu mmeongea naye jana afu unakuta unasoma kitu kwenye mtandao. Mimi mwenyewe nimelishangaa tu, nimeweza kuliona, na mimi siwezi kuzungumza kitu chochote kwa sababu wajibu wa kwangu mmojawapo ni usalama wa raia wote kukaa sawa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuzungumza, awe na amani tu. Sisi kuna vyombo ambavyo vinahusika kuweza kuhakikisha usalama wa watu wote unakaa sawa. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo, hata mimi hilo andiko na mimi nimelisoma kama wewe ulivyolisoma, lakini ni mtu ambaye tunaweza tukazungumza jambo lolote, kuna dharura yoyote mtu unauliza, hata kama tunavyoendelea kuishi maisha yetu sisi kila wakati wote huwa tuna consult each other kuweza kuangalia ili jambo likoje. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo sisi kazi yetu sio hiyo, kazi yetu sio hiyo. Kazi yetu sisi ni kila mtu awe na usalama, na vyombo viko, vyombo vinavyoshughulikia usalama wa raia na nini na kila kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo na mimi mwenyewe hilo jambo nililisoma tu kwenye mtandao kitu cha namna hiyo, lakini sina baya lolote na mbunge, niko naye vizuri, tunaishi vizuri, tunashirikiana vizuri, ni kada mwenzangu wa CCM na mimi ni mwana CCM, tunaishi vizuri. Kwa hiyo hilo lingine hilo liko nje ya uwezo wangu kwa sababu lilikuwa kwenye mamlaka nyingine ambayo mimi sina uwezo wa kuingilia mamlaka nyingine. Mimi naomba tu niwathibitishie kwamba hali ya usalama katika wilaya ya Ngorongoro iko sawa. Kwa mtu yeyote yule ambaye ana amani na anatimiza masharti, anafuata sheria, hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo mimi nawaasa wananchi waendelee na shughuli zao kama ilivyo kawaida, kwa sababu wilaya ni shwari. Kama sio mhalifu huwezi ukakimbia ukafanya kitu chochote. Mimi naamini vyombo vinavyoshughulika vinajua namna gani ya kushughulika na mtu yeyote ambaye labda amekosea au nini, na taratibu zake zipo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwathibitishia, hali ya usalama ya wilaya iko shwari na wananchi waendelee na maisha yao. Mwamko ni mkubwa, pamoja na kwamba awamu ya pili ilichelewa kuanza, lakini mwamko wa watu kujitokeza kujiandikisha ni mkubwa sana, na sasa hivi ndio tumeanza hii awamu ya pili. Tunaamini watu wataendelea kujitokeza kwa wingi, na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano kwa wote watakaojitokeza. Mimi nawashauri waendelee kujitokeza kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameshatuhakikishia fedha ipo ya kutosha na nyumba zinajengwa za kutosha, na wametoa uwanja wa watu hata anayehama nje ya eneo ile hataki kwenda Msomera na kwenda eneo lingine, fedha ipo. Kwa hiyo nawahakikishia ndani ya muda mfupi kwa hivi sasa, kwa wote waliojiandikisha wataweza kuondoka katika eneo hili. Fursa, kwa sababu hiyo ni fursa, waichangamkie hiyo fursa waweze kwenda kwenye maeneo wanayoyataka wao.
Ikumbukwe kuwa Tanzania inaruhusu jamii za kiasili kama vile Wamasai kuishi katika baadhi ya hifadhi za taifa, lakini katika miaka hivi karibuni uhusiano kati ya wachungaji na wanyamapori umezidi kuwa na migogoro, na nyakati nyingine wanyama huja kushambulia wanadamu au mifugo. Muda mrefu kabla ya kuundwa kwa hifadhi ya taifa katika miaka 1950 ili kuvutia watalii, Wamasai waliishi pamoja na wanyamapori katika maeneo ya Serengeti na Ngorongoro, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, hasa sababu za ukame wa muda mrefu, wachungaji na mifugo yao wanajikuta wakishindana na wanyamapori kwa ajili ya maji na chakula, jambo lililopelekea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kupendekeza mpango wa kuhama kwa hiari katika wilaya ya Handeni, kilomita 370 kutoka kwenye kreta, ambapo serikali imetenga eneo la hekta 162,000 kwa wafugaji na kuahidi serikali inawapeleka katika maeneo ambayo watapata shule, hospitali na umeme pamoja na malisho na ardhi ya wakulima. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.